Dozen Selection.
Habari za asubuhi, karibu sana na hii ni Dozen Selection. Tunapatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam, Shamo Tower, ndipo ambapo floor zetu zinapatikana, ambapo tumeshiba habari zote za kimichezo. Na siku ya leo tutazungumza michezo ambapo tutapita magazetini. Tuna magazeti mawili, Sport Extra pamoja na Mwanaspoti. Hii hapa ni Sport Extra na hii hapa ni Mwanaspoti. Na miongoni mwa vichwa ambavyo vimechukua nafasi katika siku ya leo, habari kichwa inasema Gamondi awaonya mastaa, Yanga yasuka mikakati mipya, yatangaza hali ya hatari. Lakini hapa kuna habari ambayo imepambwa kwa rangi nyekundu na nyeupe inasema baada ya sare Mbrazili ashtukia mambo Simba Sports Club, Chama apiga hesabu ndefu kafu. Tukitazama hapa chini kabisa anasema Arteta aifungukia nafasi ya Ramsdale Arsenal. Lakini pia tukitazama katika upande mwingine tunaona Simba yanyofoa winga Power Dynamos. Na tukiangalia nyuma ya kurasa ya gazeti la Sport Extra, habari kichwa pia inasema Casemiro apewa makavu yake United. Ni makavu gani? Endelea kusalia nasi hapa hapa ambapo tutaenda kujuza yale yote ambayo yametokea katika gazeti hili. Lakini hapa anasema Milner aweka rekodi kwa Manchester United. Hizo ndo habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la Sport Extra kwa siku ya leo. Mwanaspoti anasemaje?
Na kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo, habari picha imeandika mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Lakini TPL Alhamisi, Simba City vs Coastal Union saa 10 jioni pale Mkwakwani. Na habari picha nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo ni Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Ligi kuu bara kesho Jumatano, Yanga na Namungo saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini tukishuka kwa chini kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo, hii sasa ndiyo Singida Fountain Gate. Na baadaye wakaja akaandika Mdasili wa Pamba atangaza vita. Na tukigeuza ili gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo, yani kwenye kurasa zake za nyuma, unaona mtasubiri Mbappe PSG wafikia patamu.
Yeah.
Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti ukurasa wa nyuma la Mwanaspoti limeandika Mbappe PSG watafikia patamu.
Kaza kiu yako na Mwanaspoti. Tuanze kulitazama gazeti la Sport Extra na habari kichwa ikiwa inasema Gamondi awaonya mastaa, Yanga yasuka mikakati mipya, yatangaza hali ya hatari. Ni habari ambayo imepambwa kwa rangi ya kijani na njano ikiwa inamaanisha wananchi Young Africans. Gamondi ni kocha mkuu wa Yanga ambaye tunafahamu pia Jumamosi alikuwa na mchezo kibarua dhidi ya Almere kule Pele Kigali, Rwanda.
Yes.
Ni kitu gani pengine ameonya mastaa katika kikosi cha Yanga na mikakati ipi kuelekea katika michezo ambayo inafuata?
Nilichomuelewa Gamondi ni kwamba ni kama amewasii mastaa wake. It means kwamba wachezaji wasilizike na matokeo waliowapata kule ugenini, kwamba wameshinda goli 2-0 dhidi ya Al Merrikh, lakini wasilizike na ushindi huo, waendelee kupambana kwa sababu hizi mechi huwa zinabadilika.
Yeah.
Hii tunaita knockout. Ukipigwa hii ni hatua ya mitoano.
Hatua ya mtoano.
Yes. Unaweza ukapigwa huku ukafanywa comeback ya maana, ukapigwa goli 3 na kumbukumbu zipo. Kuna mechi ambayo ilichezwa Simba Sport Club dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Watu hawakuamini, ambapo Simba aliweza kwenda kushangaza umma Botswana, lakini akaja Tanzania tukaona ni maajabu. Kwa hiyo Gamondi amezidi kuwaonya wachezaji wake kwamba wasilizike. Yaani wakija nyumbani hapa Azam Chamazi Complex ni kama mechi imeanza upya. Ndio kitu ambacho anakisema Profesa Gamondi.
Lakini pia tutazame habari ambayo imepambwa kwa rangi nyekundu na nyeupe, anakuambia baada ya sare Mbrazili ashtukia Simba, ashtukia jambo Simba, Chama apiga hesabu ndefu kafu.
Yes. Brazil.
Robertinho Oliveira.
Kocha Mbrazili si ameshtuka.
Ameshtuka kitu gani?
Unajua ameshtuka kitu gani?
Mzee wa Samba Loketo.
Unajua ameshtuka kitu gani? Hii ni baada ya kuona kwamba Power Dynamo wamezidi kumuini. Mojawapo tuliona Taifa vitu ambavyo walivionyesha. Mchezo ambao walionyesha ilikuwa ni good performance.
Ndio.
Lakini pia ambavyo walienda Levy Mwanawasa Zambia kule bado akawapa wakati mgumu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho alikisema Robertinho au alifunguka ni kwamba wachezaji wake walikuwa wameenda kutafuta ushindi.
Ndio.
Lakini Baadaye au mwisho wa siku tukaona ametoa draw. Sio mbaya kutoa draw ukiwa nje. Kwa hiyo kitu ambacho anakihitaji Robertinho ni kubadilisha mfumo au system nzima kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwenye mchezo wa marudiano.
Lakini tukimalizia nakwambia Simba yanyofoa winga Power Dynamos.
Winga.
Yes.
Huyu winga bwana aliwasumbua sana, na kuna tetesi kwamba pia Dar es Salaam Young Africans anamhitaji. Kikubwa zaidi tusubiri usajili wa dirisha dogo ambao utafunguliwa mwezi Januari.
Wanasema ni Joshua yule ambaye kama unakumbuka anavaa jezi namba 7.
Yes, ni Joshua. Namkumbuka vizuri sana.
Yeah.
Amekuwa akizua balaa sana kwenye timu zetu za Kariakoo, ikiwepo Simba pamoja na Yanga. Lakini mimi huwa napenda kusema muda utaongea.
Na tutazame kurasa za mbele za gazeti la Mwanaspoti.
Yes, kwenye gazeti la Mwanaspoti bwana, kata kiu ya michezo, mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Umesikia hiyo habari?
Tukitazama mwenye namba hapa tunamwona Aishi Salum Manula.
Na ni habari picha kabisa imekwambia mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo.
Tunafahamu kwamba Manula ameshaanza mazoezi mepesi mepesi.
Yes.
Baada tu ya kutoka majeraha kwa muda mrefu, hatimaye amerejea kikosini. Lakini sidhani kama ataanza kwa zile mechi ngumu.
Bado
Sidhani, wala sitegemei kumuona Robertinho Oliveira akimtanguliza Manula. Japo atataka kupeleka ushindani kwa Ali Salim pamoja na Ayubu Lakdi, lakini sidhani kama Robertinho ataweza kumwanzisha katika kikosi cha kwanza.
naona amini kwamba Aishi Salum Manula akirudi basi atakuwa ni chaguo la kwanza la mwalimu,
Sijajua kwa sababu nategemea kila mwalimu ana mpangaji wake, lakini pia nategemea nikimuona atakuwa hana kiwango kama alichokuwa nacho mwanzo kabla hajaenda majeraha.
kwa sababu pia tumeona Simba Sport Club kwa hizi siku ni kama inatetereka fulani hivi, na magolikipa Ayubu tumemuona, lakini Ali Salim bado uwezo wake ni kama haujaridhisha watu wengi.
Mazoezi yake yataamua.
Tukiachana na hiyo habari, picha ambayo imeandikwa au imepambwa kwenye maneno mekundu pamoja na meupe, tunakuja kwenye maneno ya kijani pamoja na njano. Unajua hiyo?
Wananchi.
Wananchi bwana, ni Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga.
Yes.
Ni Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Malkia.
Unajua sehemu ya backline ya Yanga bwana. Ni sehemu ambayo tunaweza kusema ni imara. Tuna Ibra Baka, tuna Bakari Mwamnyeto, tuna Dickson Job, tuna Kibwana Shomari, tuna Lomalisa, tuna yani yao yao. Kwa hiyo inawezekana kuna ushindani mkubwa ambao amenani. Lakini ukisoma gazeti hili nadhani utapata mengi zaidi ambayo ameweza kuyafichua.
Kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo, mtazamaji anayetutazama akienda kununua ile gazeti, pia akienda kwa ndani kabisa anaweza akaisoma hii habari kisawasawa. Na tukitazama kurasa za nyuma bwana, ni Mbappe.
Yes.
Mwanaspoti ni mtasubiri Mbappe PSG wafikia patamu, kama kawaida gazeti limeandika.
Juzi alichezea kichapo.
Na tukumbuke pia Mbappe alitajwa kwenda Saudia, ila mwisho wa siku gazeti la Mwanaspoti leo limetuambia mtasubiri Mbappe PSG wafikia patamu.
Wewe nunua gazeti la Mwanaspoti ukakate kiu yako. Fahamu yote ambayo yameandikwa.
Kitaalamu hii tunahitaji ni kwamba Mbappe atabaki au vipi?
Kitaalamu.
Kwa uchache
Kwa uchache inawezekana akaendelea kusalia PSG.
akaendelea kusalia. Ila pia nilisikia kwamba ni wamemaliza tofauti na rais wa PSG. Kwa hiyo inawezekana mwamba akabakia pale pale,
Mimi si ndo mwenye PSG yake.
kama jinsi ambavyo gazeti la Mwanaspoti limetueleza. Kwa hiyo zile ndoto za Kylian Mbappe za kwenda Saudia, za kwenda Spain kwenye klabu pendwa ya Real Madrid ni kama zinaenda kukata hivi.
Madrid wana Bellingham bwana tayari. Tumalize na gazeti la Sport Extra. Kuna habari nyingi, lakini mimi nataka tu tuzungumzie habari moja. Kwanza kuna habari ya Arteta afunguka nafasi ya Ramsdale, Casemiro apewa makavu Manchester United, Milner aweka rekodi kwa Manchester United. Tuzungumzie hii habari ya Casemiro ambaye amepewa makavu katika mchezo dhidi ya Brighton juzi akipoteza kwa goli 3-1. Wanasema Casemiro ameonekana akicheza kama mtu mwenye umri wa miaka 45 mpaka anatolewa yeye anaingizwa Hannibal. Maana kwamba kwa upande wa Casemiro alikuwa hajaonesha performance yake.
Performance yake ilikuwa chini. Na tukumbuke bwana, huyo ni legendary mchezaji wa zamani wa Aston Villa Gabriel. Amelieleza gazeti la Sport Extra.
Kama ilivyo ada ni kwamba mshambuliaji Casemiro yani ni kama ameanza kuwatia wasiwasi baada ya kuonyesha performance mbovu, na sio kwamba ni mechi ya Brighton tu, lakini toka ligi ianze, yani Casemiro wa sasa ni tofauti na Casemiro wa ambavyo alikuja United, ni kama performance yake imeshuka.
Sawa. Hivyo ni vichwa ambavyo tulikuwa tukipitia katika magazeti mawili, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra, ambapo tulitazama vile vichwa ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kwa siku ya leo ikiwa ni Septemba 19, 2023. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukiendelea kuitazama Dozen Selection. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment pamoja kushare kule YouTube ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection. Nyuma ya kamera alisema J to the world kuhakikisha sisi tunaonekana katika muonekano mzuri. Naitwa Malkia Soka, nilikuwa na Alois Michael, mpaka wakati mwingine.